Anglikana humu nchini. Naam, wakulima wengi katika eneo la Voi wanakadiria hasara kubwa baada ya mimea yao kama vile kunde, pojo na mahindi kuvamiwa na nzige. Hii ni licha ya serikali kuendeleza zoezi la kunyunyiza dawa mashamba yaliyovamiwa na wadudu hao. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka eneo la Ikanga mjini Voi.
Kunde zimeangushwa chini, pojo imeliwa kabisa. Tukaokota gunia mbili hapa za kunde, nikagawanyia gawanyia wale watu walikuwa wananisaidia. Sasa tunaomba usaidizi kwa serikali itusaidie, maana tunaona imetusaidia, inapiga dawa kweli, wanatia bidii, lakini watie bidii zaidi, maanake sasa hii ni njaa, zikirudi tena hatutafaulu chochote.
Kunde, pojo, mahindi hasa ndio imekuwa ingine, hata imekuwa sijui kama itatoa watoto. Sasa siwezi kuelewa, maana ingine imekatwa kwenye kichwa. Sasa siwezi kuelewa itakuwa namna gani, lakini yote tunaomba Mungu atusaidie.
Hao nzige hao, ai, wamekuwa mambo mbaya, lakini yani watu vile wanaongea wanasema hao nzige wakati ule walipita waliangusha mayai. Sasa hayo mayai ndio yamekongolewa, na huku kukongolewa hao watoto sasa ndio wamekuja hapa shambani kutuharibia. Na pia sasa hii tunaona watu wakipita wakipiga dawa, hivyo tunawaomba wapige dawa kweli, na tena wakipiga wasiende kabisa, wawe karibu na sisi.
Na mtazamaji, Reverend Daktari Emily Onyango ameteuliwa naibu askofu.